Mwendo tutaka na Mkombozi, tutaimba wimbo mpya, Hosana, amina milele, amina, ulitukuze Mwokozi.
Amina. Mchungaji Kibasisi, karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Kifya mjambo?
Hatujambo.
Mungu atukuzwe sana.
Amina.
Nimepata changamoto kurukaruka kwenye milima hii. Huwa ni changamoto kila siku. Hakuna kuzoea. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya dereva wetu. Kila siku anavumilia. Hebron ana ngozi ngumu sana huyu jamaa. Na miguu migumu, yuko vizuri tu. Maana vijana wanafurahia kwa sababu hazeeki. Yaani muha huyu. Haleluya.
Amen.
Yuko imara. Bwana mimi sinabebwa. Yaani yeye anapambana na pikipiki, anakanyaga mawe, lazima turukeruke. Lakini bado Mungu wetu anaturehemu, tunafika salama.
Amina.
Kama mahali unasema hapa kweli tutatoboa leo, lakini neema ya Yesu yatosha, tunafika tukiwa salama. Haleluya.
Amina.
Somo la leo nasema utakaso kamili. Utakaso kamili, je, unaupata? Utakaso wa aina gani? Ulio kamili. Ni utakaso gani ulio kamili? Kila mwanadamu anahitaji utakaso. Lakini leo nawaelekeza kwa sabuni aina kuu tatu. Sabuni aina kuu ngapi? Tatu. Au unaweza kusema dawa aina kuu ngapi? Tatu. Kiboko ya uchafu kwa ajili ya utakaso. Bwana asifiwe sana. Hapa nawaelekeza kwa kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 5 mstari wa 8 na 9. Anasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Halafu fungu la 9, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Ukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio kwamba amemshuhudia mwanawe. Nawekea mkazo fungu la 9. Ili fungu la 8, wataalamu huwa wanasema hili fungu limeongezwa hawa watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Lakini ukisoma Biblia yote utagundua hili fungu liko sahihi. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu yuko Baba, yuko Mwana, yuko Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Lakini jinsi Uungu mtakatifu ulivyohusika katika ukombozi wa mwanadamu, ndipo tunaona fungu la 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani: Roho, maji na damu. Roho Mtakatifu, maji na nini? Na damu. Hizo ndio dawa tatu zilizo muhimu ili mwanadamu apone kikamilifu: ubatizo wa Roho, ubatizo wa maji au ubatizo wa mateso. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji au ubatizo wa nini? Wa damu, au utakaso kwa damu. Utakaso kwa maji, utakaso kwa nini? Kwa damu. Kwa hiyo sasa, utakaso kwa moto, utakaso kwa maji, utakaso kwa nini? Kwa damu. Utakaso kwa nini? Kwa damu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Na ili kuonyesha umuhimu wa hili jambo kwamba sisi wanadamu tunatakiwa tubatizwe ubatizo wa moto, ubatizo wa maji, ubatizo wa damu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu mmoja katika nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hao ndio watatu wanaoshuhudia mbinguni. Ellen White anasema nguvu kuu tatu za mbinguni. Nguvu kuu tatu za wapi?
Mbinguni.
Lakini zimehusika duniani. Yani ule utatu wa mbinguni umeshuka duniani ukaasisi huduma kwa njia ya ujio wa Yesu Kristo duniani ili kusimika kanisa lake duniani, na kanisa linaitwa siri kuu ya utauwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa linapokuwa duniani limezaliwa kama matokeo ya kifo cha Yesu msalabani. Ndio maana tumeimba msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa na asifiwe. Na sasa na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Utimilifu wa huduma za mashahidi watatu wa duniani. Hapo ndio kuna msisitizo. Utimilifu wa huduma za mashahidi watatu wa utakaso duniani. Mashahidi wangapi? Watatu. Na hata ukiangalia wito wa Injili katika ule utume mkuu, Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Si mnafahamu hilo fungu eh? Hiyo ndio fungu la agizo kuu au utume mkuu wa Injili kwa ulimwengu wote, na Yesu Kristo ndiye anayetangaza hilo. Anasema hivi, Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Duniani.
Mnakumbuka kuna mashahidi watatu mbinguni, halafu kuna mashahidi watatu wapi? Duniani. Kwa hiyo Yesu pale ndiye kiunganishi. Yesu ndiye nini? Kiunganishi. Uko vizuri kijana. Yesu ndiye nani? Kiunganishi. Ayubu upo?
Nipo.
Elia upo?
Ipo.
Maganyiro upo?
Ipo.
Isaac upo?
Ipo.
Wengine wote mpo?
Tupo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mashahidi wako wangapi? Watatu. Lakini kabla tuangalie hao mashahidi watatu, hebu tuangalie picha inayoonyeshwa ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hao mashahidi wakuu, nguvu kuu tatu za wapi? Za mbinguni. Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Hebu soma Mwanzo sura ya 15 fungu la 17. Mwanzo ngapi?
15.
15 fungu la ngapi?
17.
Haya.
Neno la Bwana linasema, ikawa jua lilipokuchwa likawa giza.
Soma kwa sauti. Ndio. Ndio.
Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
Asante. Anasema tazama tanuru ya nini? Ya moshi. Na mwenge unaofanya nini?
Unaowaka.
Unaowaka. Hapa kuna makubaliano ya wangapi? Wawili. Mmoja anaitwa tanuru ya nini?
Ya moshi.
Ya moshi. Mwingine anaitwa mwenge unaofanya nini?
Unaowaka.
Unaowaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida katika Mashariki ya Kati marafiki wawili huwa wanakubaliana. Kama mnakumbuka Daudi na Jonathani. Sasa mojawapo ya mila au tuseme kaida ya kufanya agano ni kwamba wanaapiana kwamba watakuwa waaminifu kila mtu kwa mwenzake. Wanachinja mnyama na wanapita katikati. Wale waliokubaliana wanapita wapi? Hebu tuseme mimi na huyu napita katikati ya zile nyama, upande wa kushoto huko huku na upande wa kulia huko huku. Kwa hiyo tunapita katikati ya nini? Kwamba ili Ibrahimu asiwe na wasiwasi, Mungu mwenyewe anaahidi na mwezeshaji. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu na mwanae wanapita katikati ya nini? Ya vipande vya nini? Vya nyama. Kwa hiyo mimi hapa natembea ni tanuru la moshi, na huyu ni nini?
Mwenge.
Mwenge unaowaka. Haleluya.
Amina.
Na Yesu anaitwa nuru ya ulimwengu, lakini Baba anaitwa ni nuru, ni nuru ya milele ambayo imeketi katikati ya mawingu ya mbinguni, na hakuna mwanadamu anayeweza akamuona akaishi. Ila mwana kwa sababu ameficha utukufu katika mwili, tunaweza tukamuona mwana na tukasoma upendo wa Baba kupitia nani? Mwana. Haleluya.
Amina.
Ukienda mahali pengine ambapo tunaona tanuru limeshuka, ni mahali gani pale? Kutoka sura ya 19 mstari wa 14 hadi 19. Ayubu soma.
19:14.
Hadi 19.
Neno la Bwana linasema Lutu akatoka akasema,
Sio Mwanzo, Kutoka.
Kutoka.
Kutoka 19 14 hadi 19.
19:14 hadi 19, neno la Bwana linasema Musa akateremka mlimani, akawaendea watu akawatakasa.
Ndio. Akawaendea watu akafanya nini?
Akawatakasa.
Akawafanya nini?
Akawatakasa.
Ndio.
Nao wakafua nguo zao.
Nao wakafua nini?
Nguo zao.
Kwanza haya maji yametoka wapi? Mnakumbuka maji haya yametoka wapi? Haya maji yametoka kwenye mwamba.
Kwenye mwamba.
Na ule mwamba ulikuwa unawafuata. Ule mwamba ulikuwa unafanya nini? Unawafuata. Kwa hiyo wakaambiwa wafue nguo kwenye nini? Kwenye maji.
Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke.
Msimkaribie nani?
Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana.
Hey,
Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
wakatetemeka.
Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za nchi, pande za chini za kile kilima.
Chini.
Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru.
Hey,
Mlima wote ukatetemeka sana.
ndio.
19. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena naye Mungu akamwitikia kwa sauti.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Simuona vitu hivyo vimekutana tena pale, mlima wa moto pamoja na tanuru. Moshi wa nini? Wa tanuru. Alafu sauti ya baragumu. Sauti ya nini? Baragumu. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana yuaja. Yesu mfalme yuaja, mwenye fahari. Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wanaambiwa waoge siku ngapi? Na hakuna kukaribia nini?
Mwanamke.
Unaelewa maana yake? Wanawake huwa kwenye mwezi kuna kitu fulani kinatokea. Sasa hiyo sisemi kwa sababu hapa ni mchanganyiko, lugha mchanganyiko hapa, watu wako mchanganyiko, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hiyo ni changamoto. Hiyo ni nini? Hiyo desturi ilianza wakati wanadamu walipofanya dhambi, na ndio shida tunakumbushwa kila siku kwamba mauti ipo ndani yetu. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji kutakaswa, sio dhambi tu. Tunahitaji kutakaswa dhambi mpaka tunatakaswa na nini? Na mauti. Alama za nini? Ziondoke. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji ubatizo wa aina hizo tatu, utakaso wa moto. Ndio maana tumeona tanuru na mwenge unaowaka. Wale watu walikuwa wabishi, wanaambia Musa, utuonyeshe huyo Mungu naye sema kila siku Mungu amesema. Unaenda mlimani unaongea na yeye alafu unarudi wewe unakuja kutuambia Mungu amesema. Mungu amesema, utuonyeshe. Ah, mnataka eh? Haya. Muoge siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Wakaenda wakaoga. Wakaambiwa sio kuoga, tufueni nguo. Na hamna kukaribiana kwa sababu tunaenda kwa agano la milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Siku ya tatu wanashangaa ule mlima umevikwa tanuru. Na lile tanuru lilikuwa linawaka moto na moshi mkubwa na inapiga, yani ikimulika hivi, ikipiga radi, ikimulika hivi tayari huku tumboni inakata. Halafu ikiunguruma tayari tumbo ndani kinaachia. Sasa hao watu wametakasika, pamoja na kuambiwa waoge siku tatu, wamezidi kunajisika. Mungu aliwahurumia tu, rehema ya Mungu iliingilia kati. Kwa hiyo Yesu anaporudi, anapokuja duniani, Ni tukio la Sinai limekaa ndani ya mwili huu mmoja.
Mmoja.
Ndio maana Yohana anasema tumeuona neno akafanyika. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Vyote vilifanyika kwa neno. Alafu anasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo anapokuja mwili ule ndani, unaonekana mwili ni wa kibinadamu, lakini ndani kuna moto. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Vipi kuhusu Roho Mtakatifu? Hebu twende tukio lile la Sinai limerudiwa katika Matendo sura ya pili. Matendo sura ya ngapi? Ya pili. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwepo wote mahali pamoja, siku 10 za maombi za kumtafuta Mungu. Walikuwepo mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ndimi za nini? Za moto. Ellen White anasema hakuna kinachomtenganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna kinachomtenganisha Baba, Mwana na nani? Ni Mungu huyu mmoja. Ila tu tunaelezewa Baba ni tanuu, Mwana ni nuru ya ulimwengu au mwenge, alafu Roho Mtakatifu ni ndimi za moto. Bwana asifiwe sana. Ndimi za nini?
Za moto.
Za moto. Hata ukiangalia katika Ufunuo anasema alipoelezea habari za Baba akiketi kwenye kiti cha enzi, akamuelezea Roho Mtakatifu kama taa saba za nini? Za moto. Yaani ishara ya ukamilifu wa huduma ya utakaso. Bwana asifiwe sana. Hao ndio mashahidi watatu walioko mbinguni. Sasa hapa duniani hao mashahidi watatu wameingiaje kwenye huduma ya kumwokoa mwanadamu? Hapo ndio tunaona vifaa, vyombo vya utakaso. Tunaona uungu mtakatifu ukiingia kwa binadamu kumtakasa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa ujio wa Kristo na usimikwaji wa hekalu kanisa. Ukiangalia pale mashahidi watatu wapo katika umoja wa wito wa Injili kwa mataifa yote. Mashahidi watatu na wito wa Injili kwa nani? Kwa mataifa yote. Nimesema turudi pale Mathayo sura ile ya 28 mstari wa ngapi? 18 hadi 20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mkawafanye mataifa kuwa nani?
Wanafunzi.
Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Mtakatifu.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ameongelea habari ya Baba, Mwana na nani?
Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hapa ukiangalia hao mashahidi wa mbinguni, huduma yake inaingia duniani kwa njia ya kanisa kupitia utume mkuu wa Injili. Na ndio maana hata Yesu anawaambia wanafunzi katika Matendo sura ya kwanza fungu la 8. Hebu soma
Matendo sura ya kwanza.
fungu la 8.
Matendo 1:8. Neno la Bwana linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu, Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Roho Mtakatifu.
Ndio, katika Uyahudi na Samaria
na katika Uyahudi yote na Samaria hata mwisho wa nchi.
hata mwisho wa nini? Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine hapa tunaona maisha ya Yesu ni kielelezo. Maisha ya Yesu ni nini? Ni kielelezo. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ameshuka wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kutungwa mimba ya nani? Ya Yesu. Tunaona wale mashahidi watatu wa mbinguni wakishuka duniani. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea. Ngoja mimi nisome hapa haraka haraka kwa sababu hii inahitaji nisome haraka haraka. Luka sura ya kwanza anzia 26 hadi 35. Anasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wake aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele na milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako. Nani?
Roho Mtakatifu.
Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Nani?
Roho Mtakatifu.
Na kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona utatu hapo? Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama nini?
Kama kivuli.
Kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utatu Mtakatifu. Hiyo ni wakati wa kuzaliwa kwa nani? Kutungwa mimba na kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Unaona mashahidi wa mbinguni wanahusika. Kipindi kingine ambacho mashahidi wa mbinguni wanahusika ni kipindi cha ubatizo wa nani? Wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia Luka sura ya 24 fungu la 49. Na samahani, nimekosea. Ni Luka 3:16 hadi 22.
Nisome.
Soma 3:16.
16, neno la Bwana nasema, Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Ndio. Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Na nani? Ndio. Pepeto lake ndio. Ndio. Ndio.
Basi
Twende fungu lile la 21.
21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Ndio.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye nawe.
Bwana asifiwe sana. Tunaona watatu hapo.
Nimependezwa nawe.
Tunaona wangapi?
Watatu.
Anasema hivi, Yesu alipomaliza tu kubatizwa, Mbingu zikafanya nini? Maana anasema naye anaomba, yaani alipiga magoti alipotoka kwenye maji pale kwenye mchanga wa mto, akapiga nini? Magoti. Alipoomba mbingu zikafanya nini? Zikafunuka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa nini? Wa kiwimbi cha hua. Alafu anasema sauti ikatoka wapi? Mbinguni. Wewe ndiwe mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo hapa kuna Baba ndiye anayesema wewe ni mwanangu mpendwa. Kuna Roho Mtakatifu, alafu kuna Yesu mwenyewe ambaye ndiye anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Wakati wa ubatizo wa maji, wakati wa kuzaliwa kwake, Roho Mtakatifu, Baba na Mwana wamehusika. Wakati wa ubatizo wake, Roho Mtakatifu, Baba na Mwana wamefanya nini? Wamehusika. Sasa hatua ya mwisho ni wakati wa kufa kwake msalabani. Si mnakumbuka Yesu alilia, Eloi Eloi lama tabakisani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sawa. Wapi? Msalabani, wakati damu yake inavuja kwa ajili ya wenye dhambi. Na hilo ndio tunaonyeshwa katika Waebrania. Katika Waebrania ndio fungu letu tulilolisoma siku ya leo, Waebrania 9 fungu la 13 na 14. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. Sasa anasema basi si zaidi damu yake Kristo, damu yake nani? Ambaye kwamba kwa Roho wa milele, kwa Roho wa nini? Yaani Roho Mtakatifu, alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Alijitoa nafsi yake kwa nani? Kwa Mungu, kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Naona Yesu alipotolewa msalabani pale, Roho Mtakatifu alihusika, Baba naye alihusika, Mwana alifanya nini? Alihusika. Na ndio maana anasema kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ni mjumbe wa agano jipya. Bwana asifiwe sana. Sasa turudi kwenye fungu letu la Yohana wa kwanza 5 fungu la 9, fungu la 8 na la 9. Yohana 5 fungu la 8 na la 9. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Fungu la 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Unaona sehemu kuu tatu ambazo Utatu Mtakatifu ulihusika. Wakati Roho Mtakatifu anapombatiza Mariamu ili mtoto atakayezaliwa aitwe mtakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu. Na wakati wa ubatizo wa Yesu alipotangazwa rasmi kwamba yeye ndiye Masihi wa ulimwengu, na wakati wa kifo chake msalabani, ndio maana anasema Roho, maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari ya umoja. Maanake wanapatana katika utakaso wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunahitaji ubatizo wa maji mengi, tunahitaji utakaso kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Vifaa vitatu vya Mungu kwa ajili ya utakaso. Hiyo ndio dawa ya dhambi iliyotolewa na hakuna kingine tena. Sisi tumeitwa ili tutakaswe, tupate kuwa maskani ya Mungu na hatimaye tunaishi pamoja naye milele na milele. Bwana asifiwe sana. Damu ime, tusimame na wimbo namba 113. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, Kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Umetuahidi ubatizo wa Roho ukiambatana na ubatizo wa maji, ikiambatana na ubatizo wa kikombe cha mateso, utakaso kwa damu ya Yesu. Takasa mioyo yetu siku ya leo. Ni siku ya kwenda kushiriki kumbukumbu ya mauti yako pale msalabani, siku ambayo ulimwengu wote ulipata furaha ya ukombozi. Hapo msalabani ndio tulipopata upozi na mioyo yetu ikatakaswa kwa damu ya Yesu. Sasa tunapokwenda kushiriki baraka hizi siku ya leo, Baba, jidhuhurishe pamoja nasi, tukiomba baraka zile za mbinguni ziendelee kumiminika kwetu, tukiomba ujazo wa Roho Mtakatifu awe shahidi wa huduma hii, tukiomba utakaso kwa maji na kwa damu, yale maji yaliyotoka ubavuni pako na damu iliyotoka ubavuni, ishara ya mwamba uliopigwa, sisi tupate kupona, tupate kushiriki chakula cha Roho na kinywaji cha Roho. Ujihudhurishe pamoja nasi, tusimikwe katika mwamba wa milele, na siku moja utakaporudi Mungu wetu, sisi wote tukulaki mawinguni, wakati wa kushindwa kwa mauti na ushindi wa neno. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amina.